Lau, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Uko vizuri kabisa?
Iko njema, habari ya leo?
Mimi niko vizuri bwana.
Kumekucha, tuko salama. Si
Safari ya wekundu wa Msimbazi bado inaendelea kule kimataifa, lakini unaionaje safari hiyo ya wekundu wa Msimbazi kwa mechi ya kwanza kwenda second round?
Mechi ya kwenda second round nadhani imejirudia. Mwaka jana second round tumekutana na Al Ahli Tripoli. Mechi dume kweli kweli, na safari hii tumekutana na mechi inaweza kuwa ugumu umeongezeka kwa sababu tumekutana na kashikashi mbili katikati ya mechi. Tumecheza mechi Gaborone, wale jamaa wameonyesha uwezo mzuri. Tarajia Benjamin Mkapa atakuja kuonyesha kiwango kizuri, mara kocha kaondoka. Kabla hatujakaa sawa, CAF anatuambia hatuwezi kuingiza mashabiki. Kwa hiyo ni shoku mara mbili. Kwa hiyo game imekuwa na challenge nyingi sana, lakini tunashukuru tumevuka japo kwa papatu papatu, lakini ndio mpira ulivyo. Tunashukuru watu wamepambana, wachezaji, viongozi wamepambana, tumeweza kusolve ile game. Ilikuwa ngumu. Benjamin Mkapa wamemaliza mechi wenzetu karibu saa 3 kuendelea kumaliza mambo yao karibu saa 6 na zeni uwanja haujapata tiba sahihi, hata sindano hatujagonga za kutibu uwanja. Uwanja umekuwa hovyo, unajua tena bato yetu sisi badala ya utani siku hizi zimekuwa ni kama vita. Simba na Yanga imekuwa vita, maana Simba asipovuka kwa Yanga ingekuwa sherehe, ingekuwa supu Jangwani. Kwa hiyo namna unaona game ambavyo ilikuwa tafu, lakini tunashukuru tumepambana. Tumepambana kwa sababu umoja wa bodi wamepambana, tumefikia hapo tulipo. Tunashukuru naenda raundi ya pili, na viongozi nadhani watafanya haraka kumleta kocha kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa sababu tunaona hata beki wetu ameongea akasema kuna mkanganyiko wa wachezaji kwa sababu kocha kaondoka, wanakuja watu wengine, timu haiko sawa. Kwa hiyo nadhani tutakaa sawa.
Japo kwa papatu papatu, hiyo ndio ulioizungumza. Hiyo papatu papatu inatokana na nini na nini ambacho wewe umekibaini?
Namna ilivyo nafikiri ni kocha aliyeondoka, kwa sababu mwanzo alivyomaliza msimu timu ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, hatupati magoli. Akaenda pre-season nikajua labda atalifanyia kazi baada ya mabadiliko ya wachezaji, lakini naona baada ya mechi mbili ambazo amezisimamia au tatu, kuanzia Simba Day, Ngao ya Jamii na hiyo tulicheza Gaborone, nafasi inatengenezwa nyingi, tatizo ni lile ile kutokupata magoli. Nadhani ndio tatizo tulionalo. Kwa hiyo nafikiri sababu kubadilika ule mfumo kwa kocha aliyeondoka sio ghafla namna hii. Natakiwa kocha akija atengeneze mfumo mwingine ambao utakuwa bora. Tutengeneze nafasi naweza nipate magoli, kwa sababu ni mfumo ule ambao unatutesa toka msimu umeisha, umesababisha tumekosa ubingwa, mambo yamekuwa ni yale yale. Kwa hiyo nafikiri Fadlu kaondoka, viongozi wafanye haraka walete kocha ambaye ataleta direction football.
Lau, kwa anayesema kwamba wekundu wa Msimbazi wamepita kwa bahati, wewe unamjibuje?
Yeye alitegemea achinje kuku Simba isiende.
Alitegemea?
Achinje kuku Simba isiende.
Kwa nini unasema hivyo?
Simba imeenda. Simba imeenda kwa aggregate ya goli 2-1. Unasemaje bahati?
Lakini ulikuwa mnashika roho kabla mpira hujaisha.
Uheshimu mpira, yani mpira unatakiwa uheshimu. Kama una matokeo yako ambayo umeandaa chumbani inawezekana ukawa hivyo. Lakini kama mpira unacheza kwenye pichi, nimekuelezea ile situation timu ambayo imekutana nayo. Kocha ghafla kaondoka, kocha mkuu ambaye alikuwa nao pre-season. Wachezaji ambao wame msimu ulioisha, kwa mfano kina Chamu, kina Hua, alikuwa nao ni kama wameshageuza kama mzazi. Wako wote, ghafla kaondoka. Katikati ya kuondoka aishazoeleka Benjamin Mkapa, tunaita tanuru la moto tukiwepo na sisi na jezi zetu. Lakini leo hii wanacheza Benjamin Mkapa, uwanja ule mkubwa. Sio kawaida yao kucheza bila mashabiki. Washazoea uwanja umetapika, tumezunguka, tunaimba, tunaimba nao, tunawasupport, inakuwa ile kile uwanja mkavu. Hauna watu. Kwa wale Jangwani Galaxy kama nani Gaborone kama walikuwa nyumbani, uwanja ulikuwa tupu. Kwa hiyo situation hizo tulizokutana nazo, huwezi kusema kwamba tumepita kwa bahati. Namna watu wamepambana, umeona jasho na damu lilivyo. Nafasi tumetengeneza, tumeshindwa clear chance.
Lau, unasema kukosekana kwa mashabiki huenda ndio inapelekea kile kiwango cha wekundu wa Msimbazi kilichoonyeshwa kwenye mechi ya jana.
Ni shoku kubwa sana. Ukishazoea kama wewe support huko na watu ambao wanakusupport, leo uko peke yako ni jambo baya. Sababu hata kwenye mchezo unahitaji support, muda mwingine wa kukukumbusha nini kinaendelea. Unaona muda mwingine mauzauza ya mipira yetu ya Kiafrika wanafanya balaa, wanafanya kama wako sebuleni kwao. Tungekuwa tuko kwa uwanjani tusingeruhusu mambo yale. Sawa, ingewezekana ungemwambia swati wawazuie wale, lakini wameangalia uwanjani wanachofanya kama wako kwao. Nimekwambia vita yetu ya mpira wa Simba na Yanga baadaye utani wa jadi, lakini kuna vita zaidi kuliko tunavyochukulia Simba na Yanga. Wamemaliza game karibu saa 6. Zeni uwanja ndio sisi tunachukua masaa hayo, uwanja unawekaje sawa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo, lakini tunashukuru tumepambana, tumevuka. Ni changamoto kucheza bila mashabiki, sio jambo dogo. Ingawa sisi tumefungiwa, wenzetu nao juzi walijifungia wenyewe na washangaa kwa nini wamejifungia, wameshindwa kwenda uwanjani, wanatamba wamemfunga mtani mara 4, wameshinda ubingwa mara 4, lakini uwanjani mbona hawaendi? Sisi tumefungiwa, lakini wao wakajifungia wenyewe. Shida ni nini? Wana drop nyuma, nimewambia, lakini nawapa funzo kama watani zangu kwamba viongozi wa Yanga washikilie mpini hapo hapo. Matiketi ya bure wanawaharibu wakina Solo. Wanategemea tiketi za bure sana. Yanawaharibu, walipe tiketi waingie uwanjani. Mashabiki wa Yanga wanavizia, wanajua mwisho utapewa tiketi za bure. Na namwambia engineer ili ashikilie hapo hapo. Tiketi za bure zinaharibu. Mashabiki wanalelewa vibaya. Kwa nini usilipie tiketi timu yako? Kwa nini usiende kuona timu yako? Inachukua ubingwa, inamfunga mtani. Kwa nini usiende kuchukua? Kwa nini usiende uwanjani? Hawaendi. Anaenda uwanjani ni Simba. Ni uzembe wao. Kwa mwisho wa siku sisi tumefungiwa na wao wakajifungia wenyewe. Kucheza bila mashabiki timu ya Simba ni adhabu kubwa sana.
Tumeona namna wachezaji ambao morali inakuwa chini, jinsi Gaborone kama walikuwa kwao. Yaani kama Simba imecheza ugenini Taifa, imecheza ugenini Botswana.
Lau watu wengi wameelekeza lawama kwa Jean Charles Ahoua, wanasema ndiye aliyeifanya mechi ikaenda kuwa ngumu kiasi kile, kushindwa kuzitumia nafasi ambazo walizipata. Lakini wengine wakasema ya kwamba yale walikuwa wakiyaona kwa kocha aliyeondoka Fadlu Davids wameyaona kwa kocha huyu ambaye amekaimu kwa muda mfupi, kwa maana ya Hemedi Morocco, anachelewa kufanya sabu. Labda una lipi la kuzungumza sasa juu ya haya mawili, tukianzia hapa kwa Jean Charles Ahoua?
Jean Charles Ahoua kinachomponza nadhani nisema ni njaa ya magoli alionayo. Lakini vile vile ukiangalia aliyesababisha tukapata goli la kwanza ni Jean Charles Ahoua kwa kufunga goli la penalti. Ukizungumzia kukosa magoli ni kweli anakosa magoli, lakini usimlaumu kupitiliza kwa sababu mpira sio mchezo useme si ni lede. Mpira ni mchezo ambao unatumia muda mwingine mtu anakuwa ameangalia goli na mpira una mambo mengi tofauti na sisi tunavyoangalia. Situation ya mpira ina mambo mengi zaidi kuliko sisi tunavyochukulia. Anakosa magoli kweli, lakini ndo mchezaji muhimu kwenye klabu yetu. Je, yeye amekosa magoli, wengine wameclear, wameshindwa kuclear wengine. Kwa hiyo ina maana yeye akifeli ni kama Simba imefeli. Kwa nini tutegemee mtu mmoja? Maana anatakiwa akose mwingine, mwingine aclear. Hata upande wa pili wana mtu ambaye alikosa magoli mengi mechi ya kule Angola, mbona iongelee? Ni kawaida kwenye mchezo kwa sababu huwezi kutegemea kila nafasi liwe goli. Japo watu wanalaumu, ni mawazo yao, siwezi kuwalaumu. Nikija la Morocco, Morocco huwezi kumlaumu kwa sababu jinsi tumemuomba TFF kwa sababu ya vyeti vinatakiwa kocha awepo pale. Matola tayari ana kadi nyekundu, ghafla huwezi kuyo timu ikakaa pale bila kocha. Kwa hiyo kwa Morocco huwezi kusema ana chochote cha kufanya ndani ya mechi moja, utakuwa ni uongo. Kama mtu wa mpira mechi moja huwezi kumhukumu kocha. Kwa hiyo tunashukuru tumevuka, changamoto zilizokuwa ndio hizo.
Jana kilichokuwa kinaifelisha Simba ni kipi sasa? Kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, hata tukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wakicheza ni kama walikuwa wameelemewa kwa asilimia kubwa.
Unampongeza mpinzani, unampongeza mpinzani. Sisi tayari tumepatwa na shoku, nimekwambia ameondoka kocha, amekuja watu ngoni, vitu ambavyo tayari vimeingiliana. Yaani kitu ambacho umezoea mtu unakuwa naye hata nyumbani unaona leo. Inawezekana kazini usiwe sawa, ikitokea labda nyumbani mmevurugana, unaweza usiwe sawa. Kuondoka kwa kocha ni shoku kubwa sana, uchukulie hizo. Kwa sababu ndo ambaye tulikuwa tumetarajia viongozi wamempa ushirikiano, ameenda nao pre-season, kamaliza nao ligi, lakini ghafla ameondoka. Kwa hiyo namna hiyo ni shoku kubwa sana. Usitarajie mtu timu itakuwa bora. Haitakuwa ni uongo, itakuwa wanaokuwa bora wanategemea matokeo yao bila kocha. Wanaweza hao wenzetu ambao wanaondoa kocha asubuhi na wanapata matokeo, sababu wanajua matokeo wanayopata bila kumtegemea kocha. Sisi tunamtegemea kocha. Kwa hiyo wanaomtegemea ushindi bila kocha ni wao, lakini sisi tunategemea kocha afanye kazi yake, timu ipate ushindi. Wanaopata matokeo bila kumtegemea kocha ndio hawezi kustuka juu ya kocha kuondoka.
Yanga wanasema ya kwamba mnasema timu yao inacheza vibaya, aggregate goli 5, lakini ninyi timu yenu ambayo inacheza vizuri na mnamsakama kocha wao, mmeshikilia roho mpaka mpira unakwisha.
Sisi tumeshikilia roho. Sisi tunasema kocha mbaya sio sisi Simba. Wanaosema kocha mbaya ni wao. Sisi hatujawahi kujadili mambo ya Yanga. Wao ndio wanasema kocha wao mbaya. Wakati wanajadili Simba kuvuka, mbona swala la kuwatapeli wafanyabiashara hawasemi?
Biashara
Na solo ile jezi alovaa sasa hivi ya GSM ni fake, inatakiwa jezi yenye nia. Yaani wewe mechi moja ya ligi tayari una jezi mbili, kama sio utapeli nini? Huwezi kufanya utapeli wa namna hiyo. Yeye klabu ishachukua hela yake. Hao wafanyabiashara wauzia yale marobote ya nguo, wanamuuzia nani? Ndani ya msimu tayari ndani ya mechi tatu huu ununue jezi mbili 45,000, ni kweli? Utapeli kama utapeli mwingine. Na nyinyi waandishi natakiwa ili mlizungumzie. Mnapohoji watu wa kina Solo waulize utapeli huu wanaofanya, mbona mwaulize maswali hayo? Nyinyi mnauliza maswali ya Simba tu ya Simba. Yanga sio timu. Hili waliofanya Yanga ni utapeli kama utapeli mwingine. Umemuuzia mfanyabiashara Mwanza, si Shinyanga, Tabora, ukana marobota ya nguo, jezi hazijauzika. Hawajanunua jezi watu wa Yanga. Unaona kabisa hata Yanga Day hamna watu wa jezi. Jezi ni chache nyingi za msimu ulioisha. Haya watu wana manguo yao dukani tena wametoa jezi nyingine na nembo ya nia. Ina maana ile GSM huwezi kuiuza. Anapeleka wapi? Mtu kakopa mkopo benki, anatakiwa auze afanye biashara, wewe unatoa jezi zingine. Katikati ya msimu hapo utasema tena oh, jezi ya klabu bingwa. Jezi ya mashindano ya kimataifa. Utapeli waache. Sio utapeli mzuri. Ndugu zangu wenyewe najua hela wanazo ila mabaili. Hela wanazo ila ubaili wanao, wanataka mseleleko. Sasa umewauzia wafanya biashara, matokeo wametoa jezi zingine, wamewatapeli.
Malengo mlionao ni makubwa sana, ni kuhakikisha mnavuka robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali na fainali kwa ujumla. Lakini kwa siku ya hapo jana mashabiki wa Simba wameingiwa kigugumizi, kama timu ndo hii basi huenda hata makundi wasiione.
Waliosomea ukocha ni wachache, ila tunaojifanya makocha bila kusoma tuko wengi. Mpira hauko hivyo kama unavyotarajia, na ukiupenda mpira namna hiyo si ukaumiza nafsi yako. Mimi nawashauri tu. Wamependa Simba waipende Simba, bali ya matokeo inavyokuwa changamoto wanatakiwa wapambane viongozi. Hakuna ambaye hajui nini kilichoendelea. Leo ukija kulaumu useme eti malengo yatakuwaje, timu ndio hii anafanyaje, akae nyumbani. Timu zipo za kushangilia nyingi ambazo kwa ajili ya matokeo. Wewe ulipenda timu, kama unapenda kwa ajili ya matokeo zipo. Yanga wanachukua ubingwa, wanamfunga Simba, si wahamie? Mbona Manara mwenzao alienda? Na alikuwa anaambia nipewe hela za benki yote, si tuenda Yanga. Leo yuko Yanga. Kwa nini unaumize nafsi kama unahisi kuna sehemu ya kupata furaha? Nenda.
Lakini sisi tunaopenda Simba tunajua situation iliyopo ni nini. Ndio maana tunasema viongozi, kwa sababu walimpa mechi moja, walete kocha mwingine, mambo yarekebishwe, malengo yako pale pale. Malengo hayajaribika kwa sababu tumesajili talent bora sana.
Lakini
Tumesajili viwango vizuri sana. Ni changamoto zinatokea kwenye mpira, timu zote zinakutana na changamoto kama hizi. Sawa. Hizi huwezi kupanga. Tunaanza msimu sisi hatutarajia kama Fadlu anaondoka sababu yeye mwenyewe alishatuhakikishia yuko kwenye project. Lakini muda mwingine timu zetu ni hali za umaskini. Akitia mtu mpunga unashindwa kushindana naye. Faisali huyu hapa Azam ametutangazia hela mezani, lakini kwa sababu ya uchumi tumeshindwa kumchukua. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea, huwezi kupanga wewe kulingana na hali yako ya uchumi ilivyo, unavumilia hali ikoje. Fadlu tumempoteza kwa sababu ya uchumi, amepewa mshahara mkubwa, mazingira mazuri, anafanya hivi, unabaki naye. Kwa hiyo tuwalete kocha mapema, malengo yako pale pale, hamna shida yoyote.
mara baada ya mchezo kutamatika siku ya hapo jana, tukapata wasaa kuwasikia mashabiki na wanachama wa Yanga wakasema ya kwamba mpinzani mgumu anapokutana na ninyi, lakini angekutana na wao mngesema ni mbovu. Wanasema kwa timu ile kama ungekutana nao wao basi 5G ingesimama siku ya hapo jana.
Kwani wewe aliyemaliza naye wamemfunga 5G?
Aggregate ya 5-0.
Wamemfunga 5G? Usiunganishe mechi. Anapozungumza 5G yeye kamfunga 5G huyo. Na kwa nini yeye anamaliza mechi lazima afanane na sisi? Kwani lazima tufanane? Yeye aishi maisha yake, amempata mtu kamfunga. Nimekwambia intensity ya timu ya Al Ahli Tripoli, hawa jamaa Gaborone wangekutana na wao, mimi siwezi kutoa maneno, nadhani wangekuwa mashauri. Wao wenyewe wanaongea. Wanaongea, Pamba wamecheza familia. Si inaonekana kwani sisi tunaongea, wao ndio wanaongea. Kwa hiyo akiongea usema sisi wangekutana na yeye, sisi hatushindani na wao, tushawaambia. Sisi hatushindani na malengo yetu, tuko tofauti. Wao kwa nafasi ya 10, sio kwenye nafasi ya 5, tutalingana. Katika majayanti wakitajwa sisi tunatajwa, wao yuko nafasi ya 10 na anamtaja. Kwa hiyo huwezi kushindana. Mkubwa hawezi kushindana na mdogo, sababu mara nyingi mdogo anataka kujifananisha na mkubwa. Kwa hiyo sipo huko.
Wanasema katika timu zote nyinyi ndio mmeenda kwa ushindi mwembamba na kwa kushikilia roho kweli kweli.
Tumeenda tujaenda.
Mmeenda lakini kwa kishingo upande kweli kweli.
Ni kupambana, mpira ni kupambana. Yaani mpira sio matokeo mfukoni, mpira ni uwanjani. Unatakiwa upambane uwanjani upate matokeo. Hata wale nao wamejiandaa kushinda.
Mpaka Singida katinga kibabe wanasema.
Nasemaje? Ili upate matokeo lazima upambane uwanjani. Hakuna matokeo ya mfukoni. Kwa hiyo Simba amepambana, amevuka. Ila wao waliandaa jogoo wao, wamemwacha bandani kwa sababu leo watarajia wanywe supu Jangwani, ndio kinachowauma. Jogoo kabaki na manyoya Jangwani, sisi tumevuka. Watarajia Simba akwame, wamefanya kila jambo lakini Simba amevuka. Yeah. Tukutane mbele ya safari.
Unaiona nusu finali kama ambavyo malengo mlioyaweka?
Kisafi kabisa, kiroho safi. Finali iko pale pale.
Unaiona nusu finali? Wao wanasema hata makundi hawakuoni.
Mimi. Wao wanasema, ila mimi ninayependa Simba najua makundi na nani robo naenda. Yeah. Safari nusu finali baba. Yeah.
Shida ya timu ni haina muunganiko au kuna lingine la zaidi?
Sasa unajua nimelielezea mwanzo, mnauliza swali hilo hilo. Nimekwambia timu imekutana na changamoto katikati hapo. Kocha walianza naye ameonekana, maana hata mechi hizi mbili alizocheza tatu huenda tayari ishakuwa na mawazo. Yaani kama anasema nyumbani mkeo keshapata mchepuko. Inawezekana mambo mengi asikutendee kwa haki kwa sababu muda wote anawaza mambo ya nje. Yule tayari alishamgusa Raja, Raja tayari alishamshika mkono. Maana tayari yuko na sisi anawaza Raja. Kwa hata utimamu wa kusimamia mechi huenda haukuwa sawa. Kwa hiyo maana situation hiyo ndio imesababisha majanga yote haya. Kila mtu anajua, hakuna ambaye mtu ajui. Kwa hiyo changamoto unaona hivi tuna nini? Kwa sababu muunganiko hamna. Kocha aje mapema, tumalize baada ya mechi tatu tutaiona Simba iliyokuwa bora.
Bora wa mpinzani ulikuwa wapi mpaka kutoa nyakati ngumu kwa Simba?
Gaborone wako sawa. Inawezekana msimu wako pamoja na kocha nadhani ni mzuri. Kama inaonekana kocha Simba hatujamaliza kuwa na kocha, ukimchukua ile kocha ni kocha bora. Mimi napenda kumpongeza mpinzani. Gaborone wako sawa, wako vizuri, wametimia. Namna ya upigaji wao wa pasi, namna ya kuendelea mashambulizi wako sawa. Kwa hiyo nawapongeza. Usipompongeza mshindani wewe sio mtu wa mpira. Gaborone walikuwa bora, kocha wao nadhani ni bora sana. Hata viongozi wetu kama kocha bado hajapatikana, hata yule kocha wa Gaborone ni mali.
Hata yule kocha?
Wa Gaborone ni mali.
Unawaambia nini sasa mashabiki na wanachama wa Simba katika nyakati hizi ngumu?
Mimi nawaambia tu tupende mpira. Hii ni timu yetu na kuna nyakati ngumu na nyakati nzuri. Tulikuwa tunajenga project lakini project inaonekana kuanguka kupitia kwa Fadlu. Kwa hiyo mwisho wa siku atakiwa aje kocha mwingine ambaye tupange safu nyingine tuendelee na safari. Simba ipo inaendelea kuwepo, ila ukiona maumivu yanakuzidi tafuta sehemu ambayo unaweza kupata furaha. Manara alikuwepo, mwenzao anapata raha huko anakotaka. Kwa kama ulipenda klabu baki na klabu. Kama una mambo yako mengine nenda katulize nafsi yako, Simba ikikaa sawa utarudi. Lakini sisi tunaojua, tunajua hizi ni harakati za mpira.
Kwa kumalizia, unayaona mataji kwenye viunga vya Msimbazi?
Nayaona ndio.
Unayaona?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.